Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Baba Kiruwasha Official. Istami ila hadha alkalam, hebu nisikilize zaidi maneno haya yafuatayo. Kuna mwanamke hapa aliandika barua anamlaumu mumewe. Yuko mwanamke aliandika barua anamlaumu mumewe. Anamlaumu vipi? Sikiliza ile barua alivyoandika, asema hivi: uqsimu billah umniyati an asma'aka tagulli yawman walau kunta kadhiban inni uhibbuk laqad taqarraha qalbi wa ana asma'uka tatabadalu ma'a zumalaika fi alhatif ibaratin ma'sula wa kalimatin jamila fatamannaitu anni wahidun min ashabik. Ya subhanallah, mwanamke huyu analalamika, alimwandikia barua mumewe, anamlaumu, anasema hivi: naapa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, natamani, yani ninavyotamani mimi, an asma'aka tagulli yawman, nikusikie wewe hata siku moja, hata kama unanidanganya, unanambia hivi, inni uhibbuk, mke wangu, kunaambia mke wangu nakupenda. Hata siku moja nikusikie unazungumza hivyo, hata kama ni uongo hunipendi, basi nikusikie wasema hivyo tu. Alafu akasema laqad taqarraha qalbi, moyo wangu umefanya vidonda, una majeraha. Kwa sababu gani? Hii mimi nakusikia tu unavyobadilishana maneno na marafiki zako katika simu, unawaambia misemo iliyokuwa mizuri kama yenye asali, maneno yaliyokuwa mazuri, basi na mimi natamani niwe hata katika hao marafiki zako na mimi. Subhanallah, mpaka mke anasema maneno haya, yani mke anadowea maneno ya nani? Ya mahaba kwa mumewe. Wewe mume gani wewe? Hii tabia si nzuri, na Uislamu imeipiga vita tabia hii. Kwa hiyo mtu anatakiwa awe Muislamu wa kweli kweli anayemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hatokuwa na tabia kama hizi. Kwa hiyo Uislamu umeshapiga vita siku nyingi tabia hizi. Mtu anatakiwa awe na tabia nzuri, maana Mtume anasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, tangamana na watu kwa tabia nzuri, basi mkeo ni zaidi. Kama watangamana na watu kwa tabia nzuri, basi mkeo ni zaidi. Naam, ayuha zawjul karim, ewe mpendwa mume, baba mwenye nyumba mtukufu, usimfanyie ubakhili mkeo kwa kumpa maneno mazuri. Ukiwa huna maneno ya kuongea, basi hutokuwa na maneno mazuri. Na wanawake, mwanamke tataatharu bilkalimati alhilwa, anaathirika na maneno mazuri. Kizazi cha leo au vijana wa leo nasema mwanamke anaathirika na mistari, wala sio pesa zako wala nini. Kuna wanawake leo wanatafuta watu nje huko kuwapigia simu wawaliwaze tu. Wengine ambao wana roho ndogo ndio wanatoka kabisa nje, wanachipuka kwa kukosa maneno mazuri tu kwa waume zao. Usidanganyike ukaona pesa zako ndio zitazomweka mwanamke ndani bwana. Hapana, wanawake wanapenda maneno mazuri ndugu yangu. Sasa wewe huna maneno ya kuongea hapo nyumbani, kazi yako ni ndio hapana, ndio hapana. Atapigwa mistari, kuna watu hawana ndio hapana. Yeye akishaanza maneno, mke anaweza akachukua dakika 3 4 anamsikiliza yeye, mtu anaporomoka tu. Utanyang'anywa mke au itakuwa mke ni wako na wenzio. Intabi, zinduka.